Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wenye mafanikio katika sekta ya sanaa ya muziki nchini Tanzania kutokana na ukuaji mkubwa unaochangia pato la taifa kupitia sanaa hii ya muziki. Usiku wa kuamkia leo, naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo, ndugu Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA Falsafa Baby Gwiji ameonyesha kukoshwa na performance ya nyota kutoka barani Afrika Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Katika performance hiyo iliyofanyika visiwani Zanzibar katika uzinduzi wa uwanja mpya wa Amani Stadium baada ya kufanyiwa ukarabati wenye level ya kimataifa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, alionyesha kukoshwa na performance hiyo ya Diamond Platnumz katika jukwaa na kushare kipande cha video ambacho kimuonyesha Nasib akiperform juu ya jukwaa na kuandika maneno haya: noma sana, akaweka emoji za moto Diamond Platnumz. Hafla hiyo ya uzinduzi wa dimba la kisasa kabisa kutoka visiwani Zanzibar ulihudhuriwa na Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikiwa ni mwendelezo wa uboreshaji wa viwanja mbalimbali visiwani Zanzibar ili kukuza tasnia ya michezo nchini Tanzania. Nyota huyo Diamond Platnumz ameendelea kuwa na mwendelezo mzuri juu ya majukwaa mbalimbali ulimwenguni, hasa anapopata nafasi ya kuperform huwa achukulii show poa. Imagine Diamond Platnumz amekuwa ni msanii pekee aliyeweza kubadilisha muonekano juu ya majukwaa na kuongeza mvuto katika show zake. Hii inampelekea kuwa mwanamuziki bora barani Afrika, kwani amekuwa akijua kucheza zaidi na hisia za mashabiki zake. Muziki ni biashara. Ili biashara yako ilete faida, ni lazima uweke utofauti baina yako na kazi za mtu mwingine ili uweze kupiga maokoto yako ya kutosha. Asante kwa muda wako. Unaweza ukatuambia chini sehemu ya comment umekoshwa na show gani kwa mwaka 2023. Mimi naitwa Kavindi.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV.